Nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, high school.
Skuli hapa albamu yake.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Kwa hiyo Harmonize namba moja. Kwa hiyo Harmonize namba moja.
Oa mjomba atoe vigezo namba moja kwa vigezo vipi?
Vigezo vipi? Yani mimi
Sio namba moja tu kwamba unamkubali, yani tupe vipengele. Kwamba Konde Boy namba moja kafanya hiki kafanya hiki au sio? Ana tuzo gani mwaka huu?
Niambie vigezo mwanangu.
Vigezo. Harmonize kwanza fundi. Tulia kwanza, Harmonize kwanza fundi. Umeona? Kwanza anajua kuimba, anajiamini, utunzi wake wa mashairi mzuri, umeona? Yani akili, yani mento yake kwanza ipo vizuri kabisa, ni utunzi wa mashairi. Yupo vizuri. Umeona? Na mziki wake ni wa kimataifa, anaupeleka mbele, anaupeleka nchi za nje huko wapi, kila kona, umeona? Kwa hiyo mimi namkubali kiufupi yani. Hivyo yani.
Umesikia kwamba Konde Boy kapeleka muziki wake kimataifa zaidi?
Ambalo sijamuelewa. Atuelekeze kwamba kaenda sehemu fulani, ka perform, show tuliona watu walikuwa hivi. Ukisema kwamba kuimba vizuri, hata Ibra anaimba vizuri, sawa. Kina Chido anaimba vizuri. Kuna Kili ule mtoto fundi anajua. Umeona? Wewe mwenyewe ukisikiza unajua namsikiliza mtu. So ukisema ufundi kuna Mbosso huyu nini huyu?
So mimi nini? Ongelea msanii, ongelea msanii.
Sasa ndio nakuelekeza.
Ka perform wapi nchi kibao anaenda ana perform.
Kachukua tuzo gani?
Kaenda Marekani ana perform nchi kibao na anajaza watu kibao kwenye show zake.
Kwani ukienda Java ujazi?
Uende Java wewe unajulikana wewe nani?
Ndio nakwambia.
Sisi tunaongelea wasanii, tunaongelea wasanii.
Huwezi ukamjua mtoto kabla ya baba, we mbwa.
Baba gani? Baba gani? So hivyo baba gani?
Yaani mtu akusifia mwache babako.
So mwache babako.
Bila babako, bila Mondi wa Konde Boy angekuwepo.
Ah, wewe unaongelea mambo hayo yaliyopita.
Na njaa.
Wewe usiongee mambo yaliyopita.
Chukua samaki hapa kula.
Samaki wenyewe mia ngapi huyo?
Chukua samaki hao.
Samaki wa shilingi ngapi huyo? Wewe mkubwa wa safi wa bukujeo.
Oya blaza eh. Kwanza ngoja nikwambie. Unajua bwana.
Naona jamaa anaweka wali kabisa.
Nakuja.
Konde Boy damu damu.
Unajua bwana, kuna watu wanaongea mziki ushabiki, lakini mziki haujui. Ukimwongelea Mondi kwa Tanzania hii na Afrika Mashariki kwa ujumla, nadhani mjomba unaelewa ni nani. Umeona? Nina yule tumlinganisha na kina Burna Boy.
Nani huyo?
Mondi, kina Burna Boy, kina Wizkid. Sawa.
Ndio level za Mondi.
Ndio level za Mondi mjomba. Na tuna miaka michache sana tuanze kushindanishwa kidunia. Yaani uhakika.
Kabisa.
Uhakika mjomba.
Namba ngapi Mondi?
Kwamba kivipi yani?
Muziki kibongo bongo namba ngapi?
Kibongo bongo. Kibongo bongo games lake babu. Kwani kuna ubishano hapo? Yaani tunabishana tu hadi siku ziende, ila inaeleweka kabisa kwamba mshikaji nina oa namba moja ya kwake bingwa yule.
Mondi.
Oa uhakika.
Sio tembo.
Oa mjomba, Tembo. Tembo nani? Hebu niache nile mjomba. Nishakwambia namba moja ni huyo.
Bwana oya mzee, shabiki wa Harmonize upo?
Nipo kama kawa.
Umekuwa mpole ghafla.
So mpole napoaje kwa mfano?
Afrima yuko vipengele vingapi?
So mpole na kwaje
Afrima Konde Boy yuko vipengele vingapi? Anawakilisha vipengele gani kwenye Afrima, tuzo za Afrima?
na Afrima? Ase tuzo ana kile vipenge gani yani sehemu gani kwa mfano?
Nimekwambia.
Sehemu gani? Sema sehemu gani?
Kalewa.
Sema sehemu gani?
Kalewa huyo mjomba.
So kalewa, ongea.
Mashabiki wa Konde
Ongea.
Yaani mpaka tunavyoongea hana tuzo yoyote toka ondoka Wasafi, hana tuzo yoyote mjomba.
Harmonize damu damu.
Harmonize tangia aondoke kwa Simba.
Hana tuzo yoyote. Babangu mzazi hana tuzo yoyote zaidi ya kelele tu mtaani.
Harmonize.
Mjomba.
Kwa hiyo Harmonize alivyoondoka kwa Mondi hana tuzo yoyote hadi sasa.
Hana tuzo yoyote mjomba. Haelewi. Na nasikia akakimbilia nchi za watu huko Marekani.
Harmonize. Anapiga show.
Anapiga show wapi bwana ule?
Show za kibabe.
Sasa naona una shughuli yako, mimi nakuja bila mwaliko.
Anapiga, show anapiga na anajaza. Show anapiga na anajaza.
Na shughuli yako nakuja bila mwaliko, hapo najipiga selfie nasema nilijaza. Hilo si changamoto. Show gani alojaza Harmonize Marekani?
Show gani? Show kibao tukajaza.
Angalia Marekani tulivyokiwasha mjomba. Taarifa unazo. Songei sana.
Washabiki wa Harmonize, Harmonize alipiga show Marekani hajapiga?
Piga.
Kapiga show.
Alijaza ukumbi?
Kajaza tena majimbo mengi tu.
Sasa mbona shabiki wa Harmonize imepoa sana siku zote? Inakuwaje?
Poa kivipi yani?
Kweli wanaujua.
Tumepoa kivipi? Tumepoa kivipi?
Kuna mabishano kwenye ukweli.
Sana, hatuna muziki wa
Ukiongelea muziki mjomba, ukiongelea ufundi, mlete King Alikiba, nitakuelewa. Wewe ukaniambia eti Harmonize fundi. Fundi ni Alikiba. Fundi ni Alikiba, sema hana nyota. Ni Alikiba lakini hana nyota mjomba. Lakini ukiniambia kwamba Harmonize fundi, ana ufundi gani mjomba? Kuna Rayvanny mjomba, ukimsikiliza unasema hapa mtu. Kuna nani huyu Lava Lava?
Sasa Rayvanny unamuingiza wapi Rayvanny? Rayvanny
Umesema ufundi, tunaongelea ufundi. Tunaongelea ufundi.
Rayvanny naye msanii katika wasanii. Rayvanny hayupo kwenye game kabisa, yaani hajulikani.
Kwambia kalewa huyu.
Kalewa wapi?
So yeye mjomba.
Rayvanny wewe unamuongelea Rayvanny.
Huyu nini? Rayvanny anaongoza kwa streams, kusikilizwa kwa mwaka.
Kwa mwaka wapi?
Mimi si ndo nakwambia.
Yule kwanza kapoa, yaani yule kashapotea.
Haya, haya.
Huwezi kumfananisha kabisa.
Haya, Ticha Konde haufananishwi.
Ticha Konde kabisa. Ticha Konde.
Umeona mzee album ya Harmonize?
Album nimeiona.
Unaipa max ngapi?
Hiyo max namba 1 kwa sababu ndio itakuja kusumbua kabisa. Social Mwamba, wasanii kibao. Umeona? Alafu nyimbo kibao yani ambazo yani dunia nzima wakikaa wakisikiliza wanazielewa. Dunia nzima yani kikaa wakisikiliza wanaelewa. Umeona? Nyimbo kibao. Albamu yake imekaa na nyimbo 20 katoa. Nyimbo kibao yani kabisa ukikaa mwenyewe ukisikiliza unaelewa kwamba.
Nitajie nyimbo moja, nitajie.
Nyimbo moja.
Nitajie nyimbo moja.
Nyimbo moja
ambayo umeiona kwenye albamu ya Harmonize.
Ambayo nimeiona. Ipo nyingi, kuna High School yenyewe kabisa nyimbo ipo, kuna albamu yake, umeona? Kuna Wishes ipo. Umeona? Ipo kuna albamu yake, kuna ingine Dunia ipo kuna albamu yake. Yaani nyimbo kibao, umeona? Nyimbo nyingi yani. Yaani Harmonize dam dam. Hata kwenye simu yangu hapo penyewe ukiingia unamuona huyu hapa. Umeona? Angalia huyu hapa. Yaani upo kwenye
bwana, ionyeshe vizuri. Cameraman hebu muonyeshe vizuri
hapa albamu yake. So ushamba huo ndio shabiki damu. Sio shabiki ya mtu una hata kigezo naye hata kimoja. Mamangu afanye nini? Mamangu afanye nini? Hii hapa hii. Umeona hii?
Ticha Konde High School, High School.
School hapa albamu yake. Nimetoka kuidownload leo leo. Nyimbo kali kabisa zote ukizisikiza unazielewa. Viewers ingia. Mimi ukiingia tu YouTube kwanza. Yaani subscribers wa kwanza kabisa kwenye simu yangu ingia YouTube. Unakutana nyimbo za Harmonize High School album yake. Ndio itakayosumbua sasa hizi. Umeona? Ndio itakayosumbua.
Kwa hiyo sasa hivi album itakayosumbua kibongo bongo High School.
High School.
Ya Konde Boy.
Ya Konde Boy. Tembo.
Nini huyu?
Msanii wa kwanza kuachia albamu yake akiwa Marekani.
Ndio yeye Harmonize pekee. Hey, albamu yake hii hapa High School. Hii ndio albamu itakayosumbua.
Albamu itakayosumbua.
Itakayosumbua sana.
Mashabiki wa Harmonize pongezi nyingi sana ziwafikie bwana.
Kabisa.
Shaipakua.
Kabisa. Tena albamu itaenda mbali kabisa. Kwa sababu itasikika sehemu nyingi sana.
Mzee wa Sanda Kalawe.
Amina. Mjeshi anasumbua. Yaani anasumbua vibaya mno.
Jeshi.
Mjeshi huo. Wewe lipigwa hata goma la mjeshi moja tu hapa uone watu wanaanza kutikisika. Yaani likipigwa tu hapa ngeng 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 mapiano. Piga hapo kuna nyimbo lipigwe hapo. Umeona? Wewe pite nyimbo ya Mondi hapa ipigwe hapa. Hamna hata mtu ambaye mwenye vibe nayo. Ila ipite hapa nyimbo ya Harmonize inapigwa hapa. Usimuone?
Mwanangu hebu irudie. Mwanangu irudie kidogo. Ikipigwa nyimbo ya Harmonize?
Yaani kila mtu kwanza utasikia kwanza. Yaani hata ipite gari hapa inapiga nyimbo ya Harmonize utasikia ilogoma wapi? Ilogoma wapi? Unashangaa mtu hata hajaliona lakini anaanza mwenyewe tu. Hivyo yani wewe ndo mjeshi. Umeona? Alafu muziki wake nyinyi mnaongea nini yeye?
Haelezeki kabisa.
Yaani sio poa. Yaani mjeshi ndo fundi.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana kwa maoni yenu, au sio?
Si blaza poa blaza.
Smartphone mnazo?
Sawa mjomba, uhakika.
Mnazo.
Uhakika.
Wewe mwambie aoneshe ushabiki.
Kampuni hairuhusu kukaa na simu huyu mbwa nini huyu?
Aoneshe. Smart. Mwambie aoneshe. Shabiki wa Mondi huyu hapa.
Hana simu.
Aoneshe hana simu ya smart.
Wa mjomba yeye.
Ila mjeshi, mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, High School.
School hapa albamu yake.
Kama mna mashaka mashaka hivi.
Sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number 1.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi Nachomwambia Blaza dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.